Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa, and guys, as you know, tuko bado kwa story ya David, and si mnajua David ni yule kijana wa US ama UK director? USA, si ndio? Alikuwa ametoka USA, sijui mamake ndiye alikuja kumlaki airport and things happened so fast. Tukapata kwamba bibi yake ameolewa na analala ni kama ameolewa na step brother. So we are here. Huyu bibi yake ndio huyu hapa guys, ametuita sasa.
Poa sana.
So I want her to tell us chenye umetuitia hapa ni nini? Umemletea bwana yako vitu, maanake uliniambia nikuje kwanza peke yangu.
Okay, nilikuwa kind of frustrated with the whole scene. I never expected atakuja and everything.
Kwanza unaitwaje?
That's something. Naitwa Doris.
Okay.
Doris Sharon.
Okay. But jina yenye nilisikia ni Sharon. Okay. So vitu zili happen so fast. So let me ask you a question.
Yeah, sure.
Nataka kwanza before hata uniambie chenye kimekuleta hapa. Can you please tell me what happened? Inakuwaje unashikana na mke wa mume wa ndugu yake, mnalala mpaka pamoja?
Brother yake.
Yaani your husband na huyo ni brother yake, na ukaamua kulala na yeye, mnaoana mpaka kama bibi na bwana.
Okay, in real sense, niko married na Davy, who is from US. Okay, so okay, we have been lovers for a long period of time since I was in high school.
Lovers. So you want to tell me you were lovers, amkuwa bibi na bwana, husband and wife?
Bado hatujaona formally, but wazazi introduction and everything.
Na mbona alisema umelipiwa mahari? Mama yake akasema umelipiwa, ama you're trying to change something here?
No, okay, there's something that happened. Sidhani hata the cameras are needed kindly.
Kwa nini si hii kitu ili happen?
Sasa hatufai kumwambia some of the things that I want to expose. The reason why nasema hatuko ile married formally because we don't have the ties, we don't have the kid with him.
Haujazaa na yeye, but illegally ni bwana yako na amekulipia mpaka mahari, lakini sasa because you don't have kids and all that, that's the reason as why you are saying like you are not married.
Yeah. Yeah, we've legally married kwa court and everything, civilly, like civil marriage. We involved the parents, introduction of the parents, yeah, relatives, small relatives and friends. Most of our friends wanatujua and everything. But there's a lot you need to know, so I don't think the camera is needed hapa.
Okay, director, si uache kumulika kamera tuone mambo inakuwaje, sawa? Si umeona kamera sasa si unaona kamera imefichwa, so you can tell me.
Yeah, so nimeacha nikikwambia like tuko married, married, but there's a lot I need to expose yenye na feel zinani depress, I feel low, I ain't feeling okay.
Yeah, you need to tell me. You need to tell me ndio tujue shida ni gani, tutawasaidiaje and all that.
Okay, so for instance, kama I think you came over to my place, so umeona nyumba, kuna room ya mtoto and everything. So yeah, niko na mtoto.
Uko na mtoto? Mtoto wa miaka ngapi maybe, na ni wa nani? Ni wa nani mtoto kwanza?
Brother yake.
Hey, mtoto ni wa brother yake. Ilikuwaje mpaka ukazaa na brother yake? So you've been married with the brother? Ama inakuwaje?
No, nimeolewa na brother yake David. David ndio amenioa.
Devia yuko. It has been 7 years, 7 ama 5, something like that. And then after all that period of time, hajakuwa Kenya, si ndio? Inakuwaje mtoto ako na miaka ngapi?
4.
4 months and 4 years.
4 years.
So this means Devi alienda only one year ukapata mwanaume.
No, hakuenda one year nikapata mwanaume like okay, we started like a contract. So I told you I have a beauty spa and everything. So ilikuwa after nimemaliza tu, nimegraduate mambo na beauty therapy. So nikakuwa indulge kwa business yangu. So in between, he was my first client,
Nani?
brother David.
You have been staying, inakuwaje? Yes, mimi sijakata. Your first client kwanza, kwanza bwana yako anasema alikufungulia biashara hizo sijui ni spa kama mwenyewe hataki, si ndio?
Ni ukweli, but it's something amenifunza.
And then akakwambia wacha tuandike watu, we mwenyewe usiende kufanya nini kuifanya, si ndio? And then why did you decide to go and start doing that work? Because you're the boss.
Because it's something I've Had the passion with, like, ni kitu nimekuwa na passion yake.
Sasa huyo mtoto yuko wapi?
Kitu napenda kufanya kushago.
Kwa nini umeficha mtoto?
Sikuwa nataka kucause a lot of commotion. It's bad already. I don't have to ruin it all. That's why nimekuambia we
It's bad already. Ukaona umepata mimba na bado ukaendelea kuishi na huyo mwanaume. What is the difference?
That's why nimekuambia hide camera, like we had a sister to start off, because honestly I kind of feel depressed and frustrated.
So let me ask you a question. David anajua uko na mwanaume, uko na mtoto?
But mzazi wangu anajua, my mom knows.
So mtoto amekuwa akiishi Nairobi and then you decided to take the baby in the village.
Mm.
Where?
So I was to pick my baby later, not now.
Nikuulize, hii time yote mbona unadanganya mwanaume wenyewe anaendelea kukutumia pesa, anaendelea kukulea vizuri, yet you know like you have a man.
But si yeye pekee, I've been indulging my time, everything, commitment.
Time gani?
Nimekuwa
Commitment gani? Because huyu mwanaume hayuko Kenya. What time are you talking about?
kufungua job, kumanage job si rahisi.
Sasa mimi sijakuuliza mambo na job, si ndio? Na mbona unakubali na kutumia pesa kila mwezi, anakubuyia mpaka gari, yani you're just taking this man. Mbona mnachukulia wanaume wenye wako majuu kama vibaya hivi?
Okay, simchukuli vibaya because imagine si eti nime walk out of the family.
Hey, do you know it's a taboo?
I'm still in the family. Okay, kindly don't judge me because you have a sister and sister talk.
Anyway. Yes, but I'm trying to tell you the truth, like, do you know it's a taboo? Hata bera ungeenda nje ukulane alafu urudi kwa nyumba utulie.
But things happen, shit happens, right?
But not kwa brother. Mbona uchukulie kitu uzito?
Okay. At first sikuwa naiona hivyo, but now I understand my mistakes. I'm ready to amend my mistakes.
So mlianza kudate lini?
Okay, immediately tu vile alituacha akaachia brother usukani, like akamwambia he should take care of me. So
So take care of you, nyinyi mlichukulia ni kuenda kukulana, kulala, kuoana, kuzaana, all that.
not really, not really. After akitoka ndio aliacha project ya job imeanza. Unaona? So him, I was under a lot of pressure in between. His brother tu alikuwa na lack peace of mind kutoka nyumbani. Unaona? So I tried in between, tukajipata tu and things flew, like everything happened so fast hatukuwa tuna expect.
And the moment you realize that you are in love with this brother, mbona hukuachana na huyu jamaa, uachane tu na yeye tu mwambie?
I wasn't really in love. Here's the thing, ni vile nimejipata niko na mimba, reason ya kutoa sikupata.
Ulikuwa unafanya nini?
So mi sikutoa mimba.
Sasa ukajipata uko na mimba, si ndio? Why did you decide kuendelea kukaa na huyu mwanaume? Juu ungeambia bwanako, "Hey, babe, imekuwa hivi, manze nimeenda huku nje nikajipata nimepata mimba," waelewa?
But he has been like hata wewe ujipate kwa state kaa yangu ameenda. Imagine, it takes a lot of patience. It takes a lot.
So umeniitia hapa nini?
Okay, reason nimekuita ni juu because I've tried reaching out to him. He's not picking up my calls. Ni kama ameniblock or something. Juu ni wewe pia alikuwa amekuita akikuja, and to me it was a surprise. Nilikuwa nataka unisaidie kama mwanamke mwenzangu or something.
Nikusaidie na nini?
Talking out with him, at least tupate.
Sasa nimwambie nini? What do you want me to tell him?
I don't want to lose him.
Like, please go back to your wife. He has been cheating you na brother yako and all that.
Not really.
No.
Like, okay, we have a lot of projects that are pending bado that I need to.
Bado you need him to help you ama umalize. Unahitaji yeye akusaidie umalizie ndio uendelee na huyu brother.
Nataka tusaidiane si wote as family, because sioni anything wrong, because at least sijadanganya nje. I've been in the family, in the family. It's better kuliko kukua nje. I don't know what I'm trying to phrase home, but yeah. I'm kind of confused sahi.
Lakini
I think unanielewa. I'm kind of depressed, frustrated, and in my lowest.
manze umekuwa ukilala na ndugu yako the same very very day. That was yesterday, si ndio? Ulikuwa umelala na ndugu yake, si ndio? Si hata ungoje unini hizo masperms zizeeke basi zitoke za brother yake ndio uanze kumtafuta bwanako.
No, you don't have to get vulgar.
I'm speaking the real.
Necessary.
No. Sasa nikikuuliza saa hii, yesterday you were sleeping with The husband, the boy, the brother, si ndio? Leo unahitaji bwana yako back. What hii ni nini unajaribu kufanya sasa? Eh? Tuseme tu kweli. Hiyo ni nini unajaribu kuonyesha?
Intentions zangu haikuwa wakosane. First and foremost. That's why hata nimekuwa nikicontribute kuhakikisha the peace he lacked, I gave him peace na financial support to the brother.
Sasa nikuulize, the brother, nataka nikuulize brother sasa hivi hana mke ama ana mke?
Akona mke na mtoto.
Ha.
Na nimekuwa nikihakikisha wanaishi vizuri. And I made it secret and sacred in a way because baby hajui anything.
Hey. Sasa wewe ukaamua kuchukua.
So secretive.
Sasa tunaona wewe ni mnyangaji, mtu mwenye ananyang'anya bwana, mnyakuaji wa bwana, mabwana za watu. Another thing, you are a cheater to your husband. Hata ungeambia bwana yako, unajua hapa kwenye imefikia babe, haitawezekana. Let me try kufanya hivi. I'm very sure your husband angekuunderstand because you have not been staying here. He has not been staying here.
Okay, so unaweza nisaidiaje now that tumefika on this level? Let's start from here. Because it's a mistake, it's done, right?
Okay, mimi what I can do is to call your husband akuje. Yeye mwenyewe ni ata decide aseme mimi namuhitaji mke wangu na hiyo mambo tumeachana nayo, wacha maisha ifanye nini iendelee. Me, I'm not going to tell him like leave your wife and all that. No. Mi siwezi mwambia kuache, manake watu wenye wamelala kwa kitanda moja na wakajifunika wajua huwezi watenganisha. Wao wenyewe ndio wa decide chenye kinataka. If you have decided to do this, mimi I don't have any problem. My work here is yeye ndiye alinitafuta, si ndio? And I'm working for him right now. Nafanya hii mambo yote nafanya ni kwa ajili yake. Lakini it's because you just called me and I felt like, oh, maybe umekuja kusema kuomba msamaha and all that. And of which nimeona it's a nice thing to do.
Yeah, it's
Umeenda umejifikiria ukaona you have done something wrong, wacha ukuje ufanye nini?
I apologize.
Uombe msamaha. Yes. But sasa kama una apologize, are you ready to leave your brother?
Yeah, I'm ready, but the kids.
Imagine it is now your husband. Since hata uko na mtoto wake.
Don't know the kids.
Sasa bwanako anafaa kujua uko na mtoto ama hafai kujua?
That's when nilikuambia kamera ziko on the low.
Na kama sasa unataka kusamehe, huyu mtoto mwingine atapelekwa wapi?
Tunaweza lea secrets zinakuanga erupted after years.
So ni vitu gani zenye umeachieve huko Kenya zenye umekuwa ukifanya? Umekuwa ukifanya nini? Yeah. Ni maendeleo gani umefanya huko Kenya venye bwana hakuwa karibu?
Okay, most of our business nimeweza kumeet with a lot of brands zenye zimekuwa ziki upgrade brands zetu, projects mingi kama mifugo and everything.
Biashara gani uko nazo?
Okay, niko na beauty parlor. Aya, niko na pia hiyo spa Dhara za kinyozi in a massage room yenye ulinipata nikifanya nyumbani.
Ile ilikuwa massage. My dear, you are even mourning.
Okay, let's not dwell on that.
Hey.
You asked a question, let me answer kindly.
Then why are you lying?
Ain't lying.
Imagine you are still lying. Utafanya hata nisimpigie simu. Umesema tusiweke mpaka kamera, tukaacha kuweka kamera and then you are lying.
Hapana, I'm not lying. I'm not lying. I'm not lying.
Ulikuwa unafanya nini?
Okay, kwa massage kuna happy ending.
Ah, ile siku. Okay. So when you are doing massage, sometimes you do extra massage.
Not really for him because we have a child.
No, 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 no. Say the truth.
We have a connection.
Niambie ukweli. Umekuwa ukifanya extra massage. Like a man anaweza kuja kwambia, "Let me give you 20,000."
For him because we have a connection.
No. Stop lying.
No, for him.
See, you are saying umesema you are doing massage kwa nyumba, si ndio?
He's the only person that I do massage for.
It was your client, si ndio? That means you are mourning. And because it was your client and you were doing your job, that means you've been doing that.
No, you don't have to judge me because of that. No, I wasn't doing that. He's the only client I attend to.
Na si you are mourning ukimwambia, oh, sijui haga, sijui what.
Yes, it got exciting. And in the process, yes, tukapata. We lost it. We tripped or something.
Huyu mwanamke lakini siku moja atanimaliza tu yani. Eh.
Let's not dwell on that. Umeniuliza the kind of projects nimeachieve.
So wacha tuseme sometimes you do extra massage. Anybody who wants you anaweza kuletea hata 50,000 and you do extra massage.
No. My dignity is a priority just because the brother.
Brother, hiyo si dignity manze. Umeangusha wanawake wote hii Kenya. Kabisa. Anyway, Kitu ingine yenye umeachieve ni gani?
So a lot of projects zenye nimekuwa nikidwell on. Nimeplant a lot of trees. I bought a land in Kamulu. Yeah, that nimekuwa nikiendeleza. Yeah.
So uko na land, uko na biashara mara mbili,
And two, one in Naivasha and in Kamulu.
au uko na land mbili and then another one.
The rentals nimekuwa nikiraise a foundation, so ndio zinaendelea ku
Oh, so uko na nyumba, manyumba za vyumba zenye unapeana na rentisha. Na hiyo nyumba yenye umenunuliwa hapo. Na magari. Mbona hujaweka magari na?
Pia magari. So hizo ni zangu, so I don't have to place it on.
Anyway, si unajua when I'm doing something, yes, I'll call your husband. I'm not lying to you, but the one thing I want you to know is when we do something, we don't hatuwachangi kurecord, even if you tell us stop recording and all that.
So
Kama nini ndio ile huko. We were recording, but I'm going to call your husband, sawa? Sitamwonyesha. Mimi I'm not going to show your husband all that. Yani niliweka tu kama evidence in case sometimes uniruke venye umeruka bwana yako, naweza itoa nje. You understand?
Yeah.
Na sija record and I'm not going to tell your husband, sawa?
Please don't.
Yeah. Director, utakat kidogo that phone you're going to use it kumpigia kijana wetu, the husband of Sharon, tuone vile kutaenda. But guys, I want you to think about this. Naenda tutaonyesha.
Wait, lakini si fair. Mbona una record? Why you recording? It has a crucial information.
No. Just calm down. No, I'm not going to post it.
Is it necessary?
No, I'm not going. So nataka bwanako ama nitoke niende?
Yes, lakini hufai ku post such a crucial information.
Calm down, calm down. I'm not going. Director, hebu kata tutaona.
No, it's not necessary.
No, no, calm down.
Stop recording.
Acha nikwambie.
Stop. Why are you doing that? Stop. Stop recording.
Director.